Ndugu zangu, tarehe 22 mwezi huu wa pili 2025 tutakuwa na maombi ya kuliombea taifa letu, lakini pia kumwombea rais, lakini pia kuwaombea Watanzania wote ili tuendelee kuwa na mshikamano katika kipindi hiki kizuri cha kuelekea uchaguzi wetu kuwapata madiwani na wabunge. Wanahitaji maombi na si vinginevyo, wanahitaji sala na si vinginevyo. Lakini pia unaweza kuona taifa la Tanzania limekuwa kitovu cha amani. Juzi juzi tu tumetangaziwa kwamba vijana wetu maskari wawili wanajeshi wa JWTZ wamekufa huko Kongo kwa ajili ya kulinda amani na kupigania Wakongo ambao ni East Africa wenzetu. Hili ni jambo limetugusa, kati ya mambo yaliyotugusa nalo hili ni jambo limetugusa. Tutakuwa na maombi vile vile tutakapomwombea rais wetu na Watanzania, bado tutaombea na East Africa wenzetu. Mungu aendelee kuwalinda na zaidi ya yote Kongo ibaki salama na watu waendelee kuishi kwa amani bila kumwaga damu. Ukiwa unasikia watu wanakufa, unachukulia tu kawaida ni nchi ya mbali, lakini Kongo hapo ni karibu sana na sisi, sio kitu cha kuchukulia mzaha. Ukiona watu wa Ukraine wanakufa na Urusi, unaweza kuona ni mbali, lakini ni hao hao wamepata mafunzo. Wanaokufa ni watu waliotoa mafunzo hapa kwetu. Mkikumbuka kwamba hata Rais Putin alishakuja kuishi Tanzania kwa kazi za kijeshi. Kwa hiyo ni ndugu zetu wametugusa, ndio maana tumesema hapana, hatuwezi kulala, ni lazima tuliombee taifa letu kwa umoja wetu kama viongozi wa kiroho. Kwa hiyo kwa kweli ninasisitiza tu kwamba Watanzania wote wajitokeze, tutakuwa tukitangaza occasionally tarehe hii ya 22 mwezi huu wa pili 25 mwaka huu, na vikundi mbalimbali vya kuimba vya kutumbuiza, kwaya nzito nzito nchi nzima, whether inaishi mikoani au inaishi hapa, unazozifahamu zitakuwepo pale. Vijana wazuri wanaopenda amani ya taifa letu, wasiopenda kufa kesho wala kumwaga damu, watakuwepo pale wakimwimbia Mungu. Ni dhehebu gani linalofadhili huo mkutano wa kongamano la amani? Ni viongozi wote wa dini watakuwepo pale, wote unao bila kubagua, Wakatoliki, Waprotestanti, Wapentekoste na kadhalika watakuwa pale, na watu wasiokuwa na dini. Maadam ni Mtanzania na Rais Samia ni rais wetu, wote tutakuwa pale kwa umoja wetu. Inawezekana ukimpenda mwenzako bila kumuuliza dini yako, inawezekana ukimpenda mwenzako bila kumuuliza kabila lake, na tukamwombea rais wetu na wasaidizi wake, ili Mungu aendelee kuwatunza na kuwalinda.
Naitwa Bishop Helen Tusime, kiongozi wa makanisa ya Divine Hope International Church. Kwa niaba ya neema ambayo Mungu ametupatia, tupo hapa kwa ajili ya kumpongeza mama kwa Mungu kumwamini katika nafasi ambayo ameitumikia na atakayoitumikia, kwa sababu tunachojua kwamba uongozi unatoka kwa Mungu, na kusudio letu kubwa kama Biblia inavyosema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa kwanza na mstari wa pili, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Pamoja na kuomba kwa ajili ya mama, tuko hapa kuliombea taifa, tuko hapa kumwombea kila kiongozi. Lakini mstari wa pili Biblia inasema kwamba kwa ajili ya falme na wote wenye mamlaka tuishi maisha ya utulivu na amani katika hatua yote ya ustahivu. Ni maombi yetu kama wachungaji, kama maaskofu kwamba bado tutaendelea kuomba kwa ajili ya nchi na tutaendelea kuomba kwa ajili ya mama na tutaendelea kuomba kwa ajili ya taifa, na maombi ni akiba. Mama, kanisa liko nyuma linakuombea na mbingu imekuchagua, na tunaendelea kusema Mungu akutunze, na kila kiongozi Mungu amtunze, aende kufanya kazi kwa kadri ya neema ambayo Mungu amempatia. Kwa niaba ya kanisa la Kristo na msingi ambayo ni Kristo, nasema shalom kwa dunia yote, shalom kwa Tanzania, shalom kwa kila mmoja wetu. Mungu abariki.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji Bethwel Hanje, natumika na kanisa la AICT au African Inland Church Tanzania, na kama alivyotoka Bishop ameeleza vizuri kwamba namwakilisha Baba Askofu Mafuja, na nia yetu, kusudi letu kuwepo hapa pamoja nanyi ninyi waandishi wa habari ni kufikisha salamu zetu kwa Watanzania ya kwamba tunalo jambo kubwa kama kanisa, jinsi kwa umoja wetu mnavyotuona, ya kufikisha maombi yetu na dua zetu mbele za Mungu tarehe 22 mwezi huu wa pili kuliombea taifa. Na tunaposema taifa, hatuombei miti, tunaombea wale viongozi wanaoliongoza taifa na watu wanaokaa ndani yake. Na nchi yetu ya Tanzania imekuwa na amani tangu tumepata uhuru, hatujamwaga damu sisi kwa sisi, wala hatujakuwa na ugomvi na mataifa jirani, tukiacha ule wa Idi Amin wakati ule. Lakini ni kwa sababu ya Watanzania wenye mapenzi mema na viongozi wa taifa hili, kwa majira yote na awamu zote, kanisa limekuwa likiomba na limekuwa likiomba makanisani, limekuwa likiomba kwenye mikutano na makongamano mbalimbali. Lakini awamu hii tumeona kiongozi wetu tumuite, tuombe pamoja naye, pamoja na viongozi waandamizi wanaoandamana naye. Kwa tunawaalika Watanzania wenzetu, kama ambavyo mmeona viongozi wote wa kanisa wameketi hapa na kuleta mwaliko huu maalum. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa tunawakaribisha waandishi wa habari, ninyi ni wadau wakubwa kuhakikisha mbiu hii inawafikia watu wengi kadiri iwezekanavyo, kuhakikisha mwaliko huu unawafikia watu wengi kadiri iwezekanavyo. Na tunawakaribisha sana kuendelea kutangaza, kuendelea kutuma message ili Watanzania wajue tarehe 22 mwezi huu kuna tukio linalowahusu. Sio maaskofu tu, sio waumini tu, ni Watanzania wote.
Sisi tumepatana kama viongozi wa kiroho kutenga siku maalum na tutakapofanya jambo maalum katikati ya taifa letu hili la Tanzania. Kama kiongozi wa kiroho, jina langu ni Askofu Allen Siso wa kanisa la Methodist Tanzania, ni askofu wa jimbo hili la Dar es Salaam, lakini pia ni katibu mkuu wa kanisa la Methodist Tanzania. Nimeungana na viongozi wenzangu wa madhehebu tofauti tofauti, maaskofu, mitume, manabii na wachungaji. Kwa umoja wetu, hii ni sauti ya kanisa. Awali ya yote tunampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaiona kazi yake, tunauona moyo wake na upendo wake kwa taifa hili, na tunamshukuru sana kwa sababu ameyaondoa mashaka ya wengi wakati anakabidhiwa nchi hii. Lakini mpaka sasa tunamshangaa Mungu kwa namna ambavyo amempa hekima, maarifa na uwezo mkubwa, si kwa ajili ya Tanzania tu, Afrika na ulimwengu mzima. Ni juzi tu tumeshuhudia mkutano mkubwa wa viongozi wengi wa bara la Afrika wakija Tanzania. Ni kwa sababu tu ya uongozi thabiti ulioonyeshwa na kiongozi wetu huyu mahiri. Kama kanisa tuna kila sababu za kumpongeza, kama kanisa tuna kila sababu za kumuombea. Ni ukweli usiofichika, tunatamani mtu wa namna hii katika taifa hili la Tanzania. Yusufu kule Misri alipoonekana kwamba ana roho wa Mungu ndani yake, hata mfalme akasema tumpate wapi mtu kama huyu? Ni vyema hata Tanzania tukisema tumpate wapi mtu kama huyu. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili yake, na kwa sababu hiyo tumekubaliana kama viongozi wa kiroho, tumekubaliana tarehe 22 mwezi huu wa pili, Na naamini waandishi wa habari mtatusaidia sana kuliweka jambo hili na hata katika viwanja ambavyo vimekubaliwa, ili tukutane kama Watanzania. Na mimi niwaalike sana watu wote wa mkoa wa Dar es Salaam. Ninaamini maombi haya watu wanayatamani hata wa mikoa mingine, lakini sisi tulioko Dar es Salaam tarehe 22 tukutane katika uwanja ambao tutausikia kwamba na maombi yetu, iwe ni uwanja wa Taifa, iwe ni uwanja wowote, lakini sikiliza wapi tunakutana kwa ajili ya maombi haya maalum ya kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado yuko madarakani, na tunaomba pia kazi hii kwa kauli mbiu yake, kazi iendelee, iendelee na Watanzania wafurahie kukaa katika nchi yao hii yenye amani na utulivu.
Naitwa Minister Moki na ni mwangalizi wa kanisa la Heart of Worship Ministry. Nataka nichukue nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya kuomba, lakini pia kumshukuru Mungu kwa ajili ya ngwe ambayo mama alipokea na amefanya vitu vizuri sana. Tuna vitu viwili ambavyo tunapaswa kuvifanya tukiwa tunamaliza msimu na tukiwa tunaanza msimu. Cha kwanza tunapaswa kuomba bila kukoma. Cha pili tunapaswa kumwambia Mungu asante kwa ajili ya namna ambavyo ametutunza. Kwa hiyo tarehe 22 tutakuwepo pale Uwanja wa Taifa kama ambavyo baba zangu na mama amesema, tutakuwepo pale kumwambia Mungu asante, tutakuwepo pale kwa ajili ya kumshangilia, tutakuwepo pale kumwambia tuko tayari kwa ajili ya ngwe nyingine. Kwa hivyo yoyote unaisikia sauti hii, iwe ni mama, baba au mtoto, we would love to have you there, na tuna uhakika kwamba Mungu atatutumia wote kwa pamoja.